Wale majamaa wengine wanajaribu kunifanyia maneno, muniwachie. Mimi nitapambana, nitawanyorosha asubuhi na mapema. Wale watu bana. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, mkipima hiyo watu, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo watu? Mtu ambaye hana maono, hana sera, hana mpango, hana ajenda. Ati ile kazi kubwa akili yake inafika ni kuniita Kasongo na kusema one term na kusema must go. Sasa hiyo ni mtu ambaye atashindana na kweli na mimi? Ukimuuliza mambo ya kahawa ajui, mambo ya kilimo ajui, mambo ya barabara hajui, mambo ya affordable housing hajui, mambo ya matibabu hajui. Sasa nyinyi watu wa hapa, watu wa Kirinyaga, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Ati juzi juzi wameenda hapo bunge, wamepeleka propaganda, wamepeleka uongo, wakaaibishwa na huko bunge wakati waliulizwa hiyo unayosema ni kipengele namba ngapi, wakakosa kujibu. Because ni watu bure sana, watu wako chini. Anyway, sawa sawa, sio leo siku yao, lakini si tutakuja kukutana hapa. Si nyinyi ndio mtasahihisha kazi ya kila mtu? Si kila mtu atapimwa na ile kazi amefanya? Si mimi nitakuja hapa niwaeleze, tuone barabara ile nimejenga, tuone affordable housing ile nimejenga, tuone masoko ile nimejenga, tuone hostels ile nimejenga, tuhakikishe ya kwamba wale watu tumewapanga na SHA. Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Mbona hawakufanya hii yote miaka hiyo yote? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nyinyi mnaweza kunikosoa kwa jambo lingine lolote, lakini kwa ile kazi mimi nilikubaliana na nyinyi, hiyo kazi mimi niko tayari kwa mtihani. Sijui kama tunaelewana. Si tulikubaliana nipange mambo ya elimu? Nimeajiri walimu 100,000, budget ambayo mimi na sign kesho. Tumeweka pesa ya watoto wetu ya kusomesha bilioni 784. Tumeongeza 280 billion in the last 3 years kwa watoto wetu kusoma. Wale watoto ambao wanaenda university, tumeongeza pesa ambayo ni ya Higher Education Loans Board kutoka bilioni 15 2022. This year musome budget ya kesho, tumeweka pesa 56 billion kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa nafasi ya kwenda university ama TVET ama KMTC. Tumeweka pesa yao pale. Nyinyi mnasema niendelee na kazi ama mnasema niende fanya namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Wale wengine nimewaambia tuambieni ajenda yenu ni gani, mpango yenu ni gani, sera yenu ni gani, ajenda yenu ni gani? Wale majamaa hawana bwana. Ati akili yao inafika tu kwa matusi, kwa ukabila, kwa chuki, ati Kasongo, ati sijui must go, ati one term, mambo ya bure. Nyinyi watu wa Kirinyaga sijui kama tunaelewana. Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Wangapi wanasema tutatembea pamoja hii safari? Very good. Tuko pamoja kabisa. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Mimi nataka niwahakikishie, si ndio? Si hapa tuko na naibu wa rais, si hapa tuko na Minji Minji, si hapa tuko na viongozi wengine wote. Hii safari tutatembea pamoja. Na mimi ile kazi nimefanya, nimesema nitaunganisha Kenya mzima. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena. Wale watu waliwacha nyuma zamani wa Northern Kenya nimewaleta ndani. Wale watu wa kule Nyanza waliwacha nyuma nimewaleta ndani. Wale wa kutoka kule Western kina Oparanya mnawaona hapa wameingia ndani. Wale wa Coast walikuwa wanasumbuliwa na masquatter, nimesort out maneno yao, wanakuja hapa ndani. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu serikali ya Kenya inatutosha sisi zote. Hakuna haja ya kugawanya wananchi wa Kenya. Wale wanajaribu kugawanya wananchi wa Kenya kwa ukabila ni watu hawana akili bwana. Sijui kama tunaelewana. Wanagawanya wananchi ati wanasema hawa hawana shares, oh sijui hawa ni cousins, hawa ni maadui, sijui hawa ni tugunia, sijui hawa ni sijui nini. Hiyo siasa ni siasa ya ujinga, hatuna nafasi nayo katika taifa letu la Kenya. We want to move together as one people, as the people of the Republic of Kenya. Kirinyaga hoye! Asanteni sana, mimi nawapenda sana Nawatakia baraka ya Mungu, Mwathani amurathime. Zaidi wanapata seedlings. Ndio mimi nashangaa nikiwa hapa Kirinyaga ya kwamba kuna wabunge wanapinga ati hiyo mswada. Sasa wewe umetumwa na hawa wananchi wa kahawa uende bunge usimamie mambo yao pale. Kwa hiyo bill mimi na sign kesho ambayo wewe unapinga, iko pesa ya kahawa, iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kusaidia wananchi wako, na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea, wanakuambia ati uende upinge. Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili sijui aina gani? Sio, ni upuzi mkubwa sana. Kwanza walienda huko bunge wakapeleka propaganda na porojo na fitina. Wakaenda huko bunge wakasema, oh, katika hii bill iko maneno ya kuweka ushuru kwa mambo ya rent. Wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa kujibu. Wakaenda huko wakaenda kusema katika hii bill iko ushuru kwa mambo ya mashamba, wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa. Wakaenda huko wakasema ya kwamba ati iko mambo ya ushuru imewekwa sijui kwa sehemu gani, wakaulizwa bunge wakakosa kujibu. Alafu sasa hawa watu kweli, niwaulize, propaganda inaweza kuendesha taifa kweli? Inaweza kuendesha taifa? So mimi nawaambia wale wabunge ati alafu mnaambiwa na mtu fulani ati muende mupinge, pesa iko ya hawa wananchi. Sasa mimi nataka niwaulize, mbunge ametumwa na wananchi ama ametumwa na mtu fulani? Anaenda kuzungumza mambo ya wananchi ama anaenda kuzungumza mambo ya mtu? Si ni ya mwananchi? So I want to tell members of parliament, please, my friends, respect the voters who voted for you. You cannot oppose a bill that brings resources to the people of Kenya. Don't use propaganda. Msitumie fitina katika kujaribu kuendesha siasa yenu. Semeni ukweli. Hawa wananchi wako na akili, watajua ni nani ambaye anajua, ni nani ambaye anabahatisha. Hatutanufaisha haya yote pasipo na vyama bora za ushirika, cooperatives. Mkulima mmoja pekee hawezi kufaulu, lakini wakulima wakijiunga kupitia vyama vya ushirika watakuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi. Wataweza kuuza kwa pamoja, kuboresha ubora kwa pamoja, kupata pembejeo kwa bei nafuu, kutayarisha au kuprocess mazao yao kwa pamoja na kujitetea katika masoko kwa pamoja kupitia soko la kahawa la Nairobi, Nairobi Coffee Exchange. Vyama vya ushirika sasa vinaweza kuuza kahawa moja kwa moja kwa wanunuzi duniani. Nyinyi mnajua ya kwamba pale nyuma wakulima kulikuwa na brokers karibu 10 hapa katikati, na mkulima hakuruhusiwa ati kwenda kuuza kahawa yake kwa soko, ilikuwa lazima ukuwe na broker. Sasa tumesema hata mkulima hapa mashinani anaweza kupeleka mazao yake sokoni bila ya kuwa na mtu wa katikati hapa broker. Pia tunarekebisha mfumo wa malipo. Angalau 80% ya mapato ya mauzo ya kahawa lazima iende moja kwa moja mpaka kwa mkulima, huku wale wanatoa huduma wakigawana 20% iliyobaki. Wacha nirudie hapa. Unajua pale nyuma kabla sijaweka hii reforms, mkulima alikuwa hajui kiasi gani ya pesa inakuja kwake. Saa zingine mkulima anapatiwa 20%, saa zingine 40%, saa zingine 60%, lakini sasa kupitia kwa sheria tumesema ile kahawa imeuzwa, 80% ya hiyo pesa iende moja kwa moja kwa mkulima. Hawa watu wengine hapa katikati, cooperative, sijui nani, sijui broker, sijui nani huyo mwingine wa hapo, mtu ya kufanya Sijui milling nani nani wagawane hiyo 20%. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu mkulima ndio mwenyewe. Bila mkulima hawa watu wengine wote hawa hawana kazi. Ama namna gani? Mkulima asipoenda shambani alime kahawa, broker atakuwa na kazi, exchange itakuwa na kazi, miller atakuwa na kazi. Hawa watu wengine wote hawa, nimesema hawa watu wengine wote wagawane 20%. 80% ni mali ya mkulima na alipwe mara moja, hakuna kugawia. Kupitia mfumo wa malipo ya moja kwa moja, wakulima sasa watapokea malipo vile nimesema, na mauzo yao itakuwa kamili. Hakutakuwa tena na kusubiri mawiki, miezi, miaka. Kulipwa kwa wakati ni hisani kwa mkulima, kwa sababu ni haki yake na sio tafadhali. It is not a favor for farmers to be paid on time. It is their right. Teknolojia pia itasaidia kulinda mapato hayo kupitia rekodi za kidijitali zilizo wazi ambazo zitazuia madalali na walanguzi ambao wamezoea kula jasho la wengine. Hii pia itaimarishwa kupitia mswada wa vyama vya ushirika iliyowasilishwa bungeni. Lakini sheria pekee hazitoshi kuhakikisha uadilifu. Kwa hiyo nawataka viongozi wote wa vyama vya ushirika kuhakikisha kwamba jasho la mkulima halitaenda bure. Kila shilingi mnayosimamia ni mali ya mwanachama. Ilindeni kwa heshima na kwa uaminifu. Mabibi na mabwana, ikiwa tunataka kahawa yetu iheshimiwe duniani kote, lazima kwanza tuiheshimu hapa nyumbani. Kenya huzalisha mojawapo ya kahawa bora zaidi duniani, lakini tunatumia chini ya 2% ile tunayozalisha. Lengo letu ni kuongeza matumizi hapa Kenya ya kahawa hadi 20% kwa miaka 5 ijayo. Hili ni muhimu kwa sababu kila kikombe cha chai ama kahawa kinamnufaisha mkulima wa Kenya, vyama vya ushirika na kuongeza ajira nchini. Vile vile, soko la kudumu nchini humsaidia mkulima wakati bei ya kimataifa inavyobadilika. Kwa hivyo, naziomba taasisi za serikali, serikali zetu za kaunti, vyuo vikuu, hoteli, mikahawa na biashara zote nchini, tumikieni wakulima wa kahawa. Kauli ya nunua Kenya, jenga Kenya isiwe maneno tu, bali iwe tabia ya kila siku. Tuhakikishe ya kwamba kile tunachozalisha hapa Kenya, sisi tunakuwa wa kwanza kuitumia. Kwa vijana wetu, na wako hapa wengi, vijana hoye! Kwa vijana wetu, zaidi ya vijana 1,000 tayari wamepata mafunzo kwa mabalozi kuwa mabalozi wa kahawa. Nimeliagiza shirika la Kenya Industrial Estates kusaidia biashara zenu. Pelekeni biashara zenu za kahawa katika kila mji, kila soko na kila chuo, ili kahawa ya Kenya iwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Hata tunapoimarisha soko la ndani, lazima pia tuangazie zaidi masoko ya kimataifa, kwa sababu huko ndio kunapatikana soko kubwa zaidi. Na wacha niseme hivi nikiwa hapa Kirinyaga. Wiki karibu 3 sasa nimeenda nchi ya South Africa na Waziri Lee Kinyanjui.
Na tumekubaliana na rais na serikali ya South Africa ya kwamba ile ushuru ambayo walikuwa wamewekea bidhaa za kilimo za taifa letu la Kenya sasa wataiondoa, ndio tuweze kupata soko ya zaidi katika South Africa.